Ambao umekuwa ukikabiliana na migawanyiko ya ndani na uasi katika wiki za hivi majuzi. Kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka amethibitisha muungano huo uko kwenye mazungumzo ya kuimarisha msimamo wake. Hapo awali chama cha NARC Kenya cha Martha Karua kilijiondoa kutoka kwa muungano huo baada ya viongozi wa ODM kujiunga na utawala wa Rais William Ruto kama sehemu ya mpango wa serikali ya msingi. Kalonzo akisema kuwa Wiper haitatoka kwenye Azimio.
Nobody is walking out from this side. And the ones who have given notice, and because we believe it is good, it is good. And we'll talk to everybody going forward. Yeah, we'll talk to everybody so that we build a strong coalition. So when you talk about strengthening, actually, I think what I can tell you, a time is coming when we'll ask everybody to validate their membership in Azimio and expand. Others come, others leave. Because well, Kenya Kwanza want to force everybody into one party, right? We want Kenyans to know there's space in our side of the coalition.
Aidha, Kalonzo anasema kuwa upinzani utaendelea kukashifu utawala wa Kenya Kwanza, wakisema kuwa serikali lazima ifuate kanuni za kidemokrasia na kukoma kuwanyanyasa Wakenya kulingana na itikadi zao.
Don't punish your opponents. Now, there are business people in this country who cannot dare to be identified with the opposition because they know the KRA people will be on their case tomorrow. Yaani watu wanaishi kwa woga. So we must say no to fear. In a democracy, you cannot have that principle of fear.
Hata hivyo, Kalonzo amekashifu serikali kuhusiana na visa vya hivi majuzi vya utekaji nyara na mauaji ya kiholela, akisema serikali ingali kufuatilia masuala hayo, huku familia nyingi zilizoathiriwa zikisubiri kulipwa fidia.
This is deep. Kenyans are hurting. Their parents are waiting. There are still parents asking, where are our children? And you hear Inspector General of Police saying, these are not under police. Who else carries a pingu? Kama yule jamaa amezikwa kule Siaya juzi. Found abducted or something na pingu. Nani anabeba pingu? Yeah. We have evidence of young people who were arrested and dumped in the rivers, some in I think Murang'a, Kware, the Kware issue, by the way. And here I want to make a very clear statement. If there is government still in place, can you go and clear Kware? Yaani isafishe majeshi iende pale isafishe hapo na hapo mahali patengenezwe. So it's not enough to go and tell the world in Baku. Baku is the capital of Azerbaijan. Kwamba hey, we are cleaning the Nairobi River. Start with the quarry. And maybe there are still more bodies there in Kware.
If we are able to get the country back to the rule of law, we'll not speak about issues of accountability. If we get this country back to the rule of law, we'll not speak about the issues of transparency. If we get the country back to the rule of law, issues of abduction and extrajudicial killings will be the issues of the past. Issues of disregard of the views of the people will be a thing of the past. Issues of corruption will be the issues of the past.
Yeah, I'm good.
Congratulations, Hanifa.
Thank you. Thank you.
Yeah, you're doing a good
Dolly Mwirigi Mbuvi, Dira ya Hope TV.